Benki yetu ya CRDB na benki ya NMB kwa kupata jukumu hili la kuwa mabenki kinara, kuona namna gani zoezi hili linaweza likafanikiwa. Ni imani yetu katika hizi halmashauri 10 mlizopewa na hapa kwetu tutaonyesha matunda mazuri ili thamani za benki zionekane kwenye utoaji wa mikopo ya 10%. Tunaombeni heri. Baada ya sisi kuharibu huko, mmeletwa nyinyi. Amesema mstahiki meya hapa, unapokuwa na timu nzuri unaingiza wachezaji wazuri. Sasa yule mchezaji anayeingizwa kipindi cha pili kama hawezi kufanya vyema kuliko yule mchezaji wa mwanzo aliyotolewa, hali ya kocha huwa inakuwaga mbaya. Sasa ni imani yangu timu hizi mbili zilizoingia uwanjani kusaidia mafanikio ya 10% mtafanya vizuri ili watu waendelee kuipongeza serikali kwa uamuzi wake wa kutenga 10%. Hongereni sana. Lakini kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuendelee kuwashukuru wabunge wetu na madiwani kwa kazi kubwa waliofanya kwenye mapato ya halmashauri hadi kupelekea halmashauri yetu kuonekana na makusanyo mengi. Nawapongezeni sana ndugu zangu. Lakini tuungane sote pamoja Wanailala kumpongeza waziri wetu na Wizara ya TAMISEMI kwa mwongozo na usimamizi wake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mikopo hii inafanya vizuri, na ni imani yangu na tunamhakikishia waziri wetu wa TAMISEMI hatutamwangusha kwenye dhamira yake ya kuhakikisha 10% ya mapato ya ndani yanakwenda kweli kwa watu waliolengwa. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza waziri wetu. Lakini sote kwa pamoja naomba tumpongeze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia, Samia. Mheshimiwa Rais alivyo msikivu, alipopata malalamiko ya mkopo hii ya 10% huko nyuma, alipata nafasi ya kufanya tafakuri na akaisimamisha, akaunda timu kama tulivyomsikia Waziri Mkuu akitoa taarifa bungeni ili wamshauri namna bora ya kufanya kwenye hii mikopo ya 10%. Timu ile imemshauri, Mheshimiwa Rais ameridhia. Bungeni Waziri Mkuu ameenda kuwasilisha. Hivyo tuna kila sababu Wanailala kumshukuru rais wetu. Nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wale wote wanaoweza kunufaika na hii mkopo ya 10% waweze kunufaika. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha zile zote changamoto zilizokuwepo huko awali zisijitokeze sasa. Tutakuwa tunamuudhi Mheshimiwa Rais zile changamoto za awali tukazirudisha sasa kama sehemu ya mazoea. Mafanikio ya kuja na mabenki ni kwa sababu ya dhamira ya Mheshimiwa Rais. Mafanikio ya watu wote kupata mikopo ni dhamira ya Mheshimiwa Rais. Hivyo tunamshukuru na tunamhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri yake ya jiji la Dar es Salaam itaendelea kuwa halmashauri ya mfano kwenye mikopo hii ya 10%. Twendeni tukawaangalie mama zetu wanaosindika. Wako wengi. Mkurugenzi aliitisha hapa na afisa maendeleo, tukawa tunaangalia maonyesho hapa. Wakina mama wanaosindika wengi. Hawa ukiangalia mitaji yao ni kidogo, wanataka mashine Sido, sijui mashine China, sijui nini anunue hapa ili aweze kusindika na kuuza. Na anatengeneza kiwanda kidogo. Twendeni tukaangalie vijana wa bodaboda. Vijana wengi wa bodaboda wanaendesha pikipiki ambazo sio zao. Lakini vijana hawa ukiwakopesha fedha wakanunua bodaboda, siku ya pili anaanza kukulipa kwa sababu anaanza kutafuta hela siku hiyo. Twendeni tukaangalie kina mama wa masokoni, mama zetu ambao wako magengeni. Nikiwauliza waheshimiwa madiwani, kila diwani kwenye kata yako, mitaa yako zunguka, angalia kina mama wenye magenge wako wangapi? Wale wakina mama kwenye magenge wanahitaji shilingi ngapi mkopo? Yule mama anahitaji milioni 200. Yule mama anahitaji milioni 500. Yule mama anahitaji 500,000 milioni. Na yule mama wa magenge akienda Kigogo sambusa akanunua vyakula vyake, akienda jioni anakurejeshea. Mmezungumza hapa elimu kubwa kwao ni elimu, namna gani anatunza fedha yake, namna gani anafanya marejesho. Nina uhakika ndugu zangu wa mabenki, hii bilioni 15 katika kipindi cha miezi 6 tu kuanzia sasa, utakuta bilioni 1, bilioni ngapi zimeanza kurudi, kwa sababu kundi utakalokuwa umelikopesha ni lile ambalo halihitaji miezi 3 ya kutafakari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, azma yetu ya CRDB na kampuni zake tanzu siku zote imekuwa ni kuboresha maisha ya watu na kuchochea ukuaji wa uchumi. Azma hii inajidhihirisha kupitia huduma na bidhaa bunifu zinazowawezesha Watanzania wengi zaidi kupata huduma za kifedha, lakini zaidi zaidi kupata fursa za kujiinua kiuchumi. Moja ya makundi hayo ambayo benki yetu na kampuni zake tanzu imeyapa kipaumbele ni kundi la wajasiriamali wadogo na wakati, hususan wanawake na vijana, ambao kwa kiasi kikubwa ndio nguzo ya ajira na maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Benki yetu ilikuwa taasisi ya kwanza nchini Tanzania kuanzisha dawati maalum la huduma za wajasiriamali, yaani SME Financing, huku ikitoa kipaumbele maalum kwa wanawake. Hadi kufikia mwaka jana, mikopo ya kiasi cha shilingi trilioni 10.4 ilitolewa na benki yetu kwa sekta zote. Lakini kizuri zaidi ni kwamba asilimia 30 ya mikopo hiyo ambayo ni zaidi ya trilioni 3.1 ilielekezwa kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya jitihada kubwa za uwezeshaji zilizofanyika, benki ya CRDB ilibaini bado kuna uhitaji mkubwa wa kuwafikia wanawake, vijana na makundi maalum. Hii ilisababisha kuanzishwa kwa kampuni tanzu CRDB Bank Foundation mwaka 2023 yenye jukumu kuu moja tu la kukuza ujumuishi wa kifedha na kiuchumi kupitia programu yake maarufu ya Imbeju. Programu ya Imbeju imejikita katika kuwafikia wanawake, vijana na makundi maalum katika sekta zote za kiuchumi ikiwemo biashara, kilimo, ufugaji, uzalishaji na ubunifu wa kiteknolojia. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kitaifa na kimataifa, tunapanua wigo wa fursa na kuhakikisha huduma zetu zinawafikia walengwa wote nchini, lakini pia kuwawezesha wanawake na vijana kuuza bidhaa zao kwenye masoko nje ya Tanzania. Ninayo furaha, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wajumbe, kuwajulisha kuwa hadi kufikia Januari 2025, kupitia programu hii ya Imbeju, CRDB Bank Foundation imefanikiwa kutoa elimu ya fedha na mafunzo ya biashara kwa zaidi ya wanawake na vijana wajasiriamali 800,000. Pia tumetoa mitaji wezeshi yenye thamani ya shilingi bilioni 20.2, ikiwemo zaidi ya shilingi bilioni 14.1 kwa wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam tu. Naomba makofi mengi sana kwa madiwani ambao tumeambiwa wanafanya kazi kubwa sana ya kuwaelimisha wananchi na kuwaeleza fursa mbalimbali ambazo ziko serikalini, lakini pia katika taasisi zetu za fedha. Tunaendelea kujivunia mafanikio haya na tunadhamiria kuimarisha juhudi zetu ili kuhakikisha kwamba kila mwanamke, kijana na mjasiriamali katika makundi maalum anapata fursa ya kuboresha maisha yake kupitia programu ya 10% ya serikali, lakini pia programu yetu ya Imbeju. Benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation inatambua kuwa ushirikiano wa kimkakati kati ya sekta binafsi na serikali ni muhimu katika kukuza Ujumuishi wa wananchi kiuchumi. Katika kuhakikisha utekelezaji mzuri wa mpango huu wa kuwawezesha wananchi kiuchumi, CRDB Benki imejipanga kama ifuatavyo. Uhamasishaji na uelimishaji. Tutatoa elimu kwa wananchi kuhusu upatikanaji wa mikopo hii ya 10% na umuhimu wa kurejesha kwa wakati ili na wengine waweze kunufaika. Namba 2, ufuatiliaji na tathmini. Tutahakikisha kuwa matumizi ya mikopo hii yanachangia maendeleo ya walengwa kupitia usimamizi na tathmini za mara kwa mara. 3, ushirikiano na wadau. Tutashirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, mashirika yasiyo ya kiserikali na sekta binafsi katika kuimarisha utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii katika kuthibitisha dhamira yetu ya kuhakikisha utekelezaji unakuwa wa ufanisi na mafanikio makubwa, CRDB Bank tunapenda kukabidhi kwako vitendea kazi vyenye thamani ya shilingi milioni 45 kwa maafisa maendeleo ya jamii ili kuongeza ufanisi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunatoa moja, kompyuta 21 zikiwamo kompyuta 18 za mezani kwa ajili ya maafisa maendeleo wa kata 18. Tunatoa kompyuta mpakato 3, yani laptop, kwa ajili ya waratibu wa maendeleo wa jiji la Dar es Salaam.